Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Tumekita kambi mjini Arusha, Tanzania, kujua mustakabali wa kuafikiwa kwa soko huru la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Baadaye Urusi yashutumiwa kwa kuiba vyuma nchini Ukraine na kuviuza barani Afrika, kisha Afrika ya hakiki chapa zake binafsi katika tasnia ya vileo. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Barabara kabisa, masalam na karibu katika toleo la leo. Makala yanaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Nite Linus Mwashigadi. Uwepo wa vikwazo ambavyo si vya kodi vimetajwa kama kizingiti katika kufanikisha soko huru katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Katibu mkuu wa jumuiya hiyo anadai kuwa biashara ya ndani ya EAC bado inasalia chini, ikiwa asilimia 15 ya jumla ya biashara inayoafikiwa ya asilimia 85. Kikao hicho cha siku mbili kinakamilika Ijumaa, huku mwenyekiti wa wakuu wa jumuiya hiyo Rais Uhuru Kenyatta akitaja muunganisho wa ukanda kupitia miundombinu bora kama kiungo hitajika katika kuafikia soko huru. Aidha, kauli hii ilipigwa jeki na Rais wa Burundi, Rais Evariste Ndayishimiye, na Waziri Mkuu wa Rwanda Edouard Ngirente aliyemwakilisha Rais Kagame, akisisitiza kufunguliwa kwa anga ili kupunguza nauli za safari na ndege barani. Kwa upande wake, Rais wa Tanzania Samia Suluhu alidai kuwa Tanzania inadhamiria kuongeza uzalishaji wake wa mahindi kutoka tani milioni 6 kwa mwaka hadi tani milioni 18 mwaka 2023 kwa ajili ya mauzo ya nje ya nchi. Kwa sasa naungana naye mwanahabari wa BBC wa kitengo cha biashara Peter Mwangangi. Karibu sana katika Mitikasi Leo.
Asante sana.
Kipi kinachoangaziwa hii leo katika jumuiya hiyo?
Mambo yamekuwa mengi sana, lakini kikuu kwanza kabisa viongozi wanataka kujua hatua ya kuhakikisha kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imejikita kabisa katika jumuiya imefikia wapi. Kumbuka kwamba walijiunga na jumuiya hii takriban miezi 4 iliyopita na viongozi wanataka kujua hatua hiyo imefikia wapi. Lakini vile vile kumekuwa na mgeni maalum wa viongozi hawa ambaye ni Rais wa Somalia Sheikh Mohamud, ambaye ametoa ombi tena kwamba Somalia ijiunge na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini sio hayo tu, vile vile watu wamezungumza, viongozi wanazungumzia kuhusu ufadhili wa shughuli za jumuiya, ambapo kumekuwa na changamoto za nchi, baadhi ya nchi kutotoa fedha zinazohitajika kwa shughuli za kufanikisha jumuiya.
Vikwazo ambavyo si vya kodi vimetajwa kama kizingiti ya kuweza kuafikia soko huru. Labda shida iko wapi?
Kuna changamoto mbili. Changamoto ya kwanza kabisa ni mizozo ya kisiasa ambayo inaathiri wananchi wa kawaida na vile vile wafanya biashara. Na tatizo la pili ni pale ambapo nchi zinataka kulinda viwanda vya kinyumbani. Tumeona baadhi ya nchi hususan kutokana na vita vya Urusi nchini Ukraine vikisema, baadhi ya nchi zikisema kwamba msiuze nafaka ama chakula nje ya nchi. Hilo ni tatizo ambalo limekuwepo, lakini tumeona hapo jana viongozi wakisema kwamba wanataka kufikia Julai mwaka 2024 jumuiya iwe imesawazisha masuala ya kodi ili matatizo kama haya yaondolewe.
Na Mwangangi, labda tutarajie swala zima la usalama tete katika eneo la kusini, sio kusini lakini magharibi, eneo la DRC mashariki, naam, litazungumziwa katika kikao hiki.
Mashariki. Naam. Kweli kabisa, swala hilo liko kwenye ajenda ama mada ya mazungumzo ambayo yanafanyika katika kikao ambacho marais wanafanya bila wanahabari. Kumbuka kwamba marais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda hawajahudhuria, wametuma wawakilishi wao, lakini hili ni swala ambalo tunatarajia litazungumziwa.
Shukran. Kwa sasa tupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Kampuni ya kutengeneza ndege ya Boeing imesaini mikataba kadhaa na mashirika ya ndege kama vile Ethiopian Airlines ili kuagiza ndege yake mpya aina ya 737 Max-10 ambayo imeidhinishwa kwa usalama kwa usafiri. Mchakato wa kuidhinishwa umekuwa ukichelewa huku mamlaka zikikagua Boeing kwa umakini, hasa baada ya ndege zake mbili aina ya 737 Max kuhusika katika ajali. Alafu mkuu wa kampuni kubwa zaidi ya vyuma nchini Ukraine ameishtumu Urusi kwa kupora zaidi ya dola milioni 600 za madini hayo kutoka bandarini na viwandani. Kampuni ya MT Invest imesema kwamba vyuma vilivyozalishwa na Ukraine sasa vinauzwa na Urusi barani Asia, Afrika na sehemu nyinginezo za dunia licha ya kuwa tayari vimeagizwa na wateja barani Ulaya. Alafu Tunisia inajiandaa kwa kura ya maoni kuhusu katiba siku ya Jumatatu, hatua inayotarajiwa kumwongezea nguvu rais aliye sasa Said. Rais huyo alivunja bunge mwaka jana na kuahidi kuwa ingesaidia kukomesha ufisadi. Hata hivyo, wanaharakati wanasema katiba mpya huenda ikashinikiza mfumo wa uongozi wa mtu mmoja nchini humo. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde Afrika ya hakiki chapa zake binafsi katika tasnia ya vileo. Tusonge mbele na sasa tuzungumzie sekta ya pombe barani Afrika, hususan vileo vinavyotengenezwa na mashirika ya Kiafrika na wala sio ya kimataifa. Afrika imekuwa ikitengeneza vileo tangu zamani, yani kutoka mvinyo wa mnazi huko Afrika Magharibi, bia kutokana na ndizi katika eneo la Maziwa Makuu, pombe kutokana na asali nchini Ethiopia, pamoja na bia inayotokana na mahindi kusini mwa Afrika. Vileo vingi vilivyotengenezwa barani vinatatizika na mauzo na pia viwango vya ubora. Sasa katika Afrika Magharibi, soko la vileo lilifikia thamani ya dola bilioni 11.7 mwaka jana na inatarajiwa kukua kwa asilimia 6.3 kufikia mwaka 2027. Katika miaka iliyopita, mauzo ya vileo nchini Mozambique na Tanzania yameongezeka kwa asilimia 20 kulingana na shirika la IWSR. Bia aina ya craft iliyotengenezwa kupitia mbinu za kitamaduni na wafanyabiashara wadogo imeanza kupata umaarufu hususan nchini Afrika Kusini ambapo inachangia takriban asilimia 5 ya pombe ambayo inayouzwa. Na je, Afrika inawezaje kukuza sekta yake ya vileo? Sasa awali nimezungumza naye Patrick Githinji ambaye ni mkuu wa mawasiliano katika kampuni ya 254 Brewing Company. Nilianza kwa kumuuliza jinsi Afrika inavyoweza kumiliki chapa na kuuza pombe zenye asili ya Kiafrika. Tumsikize.
Kuna nafasi mingi sana venye Waafrika wa Kenya wenyewe wanapaswa kuwa wanakuza hizo pesa. Ingredients za kutengeneza mvinyo zinapatikana Afrika kwa wingi. So what watu wanapaswa kufanya ni kuangalia ni kiasi gani kinatakikana cha kutengeneza mvinyo. Alafu unaanza kusubcontract wale wakulima wanaweza kukuza. So ukifanya hivyo, unajua sasa ingredient yako bei itakuwa chini, alafu pia bei ya pombe itakuwa available na utakuwa na the best offer ya the qualities of what you want to do, na hapo unaweza kuwa unaongeza pia mapato.
Patrick, ni vigezo gani ambavyo vinachovya sekta hii ya mvinyo kuweza kukua barani Afrika?
Taxes. Taxes, hiyo ndiyo kitu ile inaoua hii sekta ya mvinyo. Na kwa nini taxes ndizo zinaua? Ni kuwa serikali nyingi sana Afrika hazijaweza kukua ile bandwidth ya kuongeza ile bandwidth yao ya kuchukua mapato kutoka kwa taxes, yeah? Na ukiangalia all that together ni ati wanafinyilia sekta fulani, na zile sekta zinazofinyiliwa ni sekta ya pombe, ni sekta ya sigara, ni sekta ya telecommunication. Hizo sekta zote ndio wanafinya kabisa. Tunapaswa kuwa na kitu tunaita tax predictability, na hii tax predictability tunasema ni ya miaka kama 5. Tukichukua miaka 5 tuseme ama miaka 2 tujue niliongeza taxes kwa hii sekta hii mwaka, sitaweza kuongeza taxes tena, ili wao pia waweze kufanya a lot of investment na waweze kufanya expansion.
Kwa kifupi zaidi, je, Afrika inaweza kuzalisha, kukuza na kudhibiti sekta ya mvinyo asilia bila ya kushirikisha makampuni ya kimataifa?
Ndio kabisa. Tunaweza. Na tunaweza hii sababu tunaweza hii by creating a proper infrastructure, na hii infrastructure ni ile imetayarishwa na serikali. Na venye tunasema tunapaswa kuwa an industrialized continent, what we need to do is ni kuangalia zile sekta na mahali tunaweza kuanza kupata hizo manufaa.
Hayo kando, gesi ya Urusi imeanza kusambazwa tena kupitia bomba la mafuta la Nord Stream 1 baada ya bomba hilo kukarabatiwa kwa siku 10. Lakini serikali ya Ujerumani imeongeza juhudi za kutafuta vyanzo vingine mbadala vya nishati kutokana na wasiwasi kuwa Urusi huenda ikalifunga bomba hilo kabisa. Chama Omar Matata anaarifu.
Ujerumani ilidhani hii ilikuwa nishati ya zamani. Sasa makaa ya mawe yanaiwezesha nchi hii kumudu kidogo shughuli zake. Huku Urusi ikibania gesi yake, Ujerumani inatafuta vyanzo vingine mbadala vya nishati, na hiyo ni pamoja na kuvitumia tena vituo vingine vya zamani vya kuzalisha nishati. Kwa hiyo mashua za Matina zina shughuli nyingi, lakini anauona uharibifu uliofanywa na vita vya gesi vya Vladimir Putin.
Im Moment sind wir auf einem sehr schmalen Grat zwischen, es ist gut, dass viel Kohle transportiert werden soll, viele Mengen wieder auf die Wasserstraße bekommen, natürlich Straße und Schiene sehr ausgelastet sind.
Bila shaka ni vizuri kwetu, anasema, kuwa tunasafirisha makaa mengi ya mawe, lakini tofauti ni ndogo sana, kwa sababu viwanda vya makaa ya mawe hapa huenda vikafungwa muda si mrefu ikiwa gesi itakwisha. Wachache hapa wanaiamini Urusi. Ujerumani ilitegemea gesi yake, haikukingwa vizuri. Gesi ya Urusi imeuendesha uchumi wa nchi hii. Bila kuwa na gesi hii, viongozi wa viwanda wanaonya kutaweza kusababisha matokeo mabaya, pengine hata kusababisha mdororo wa uchumi. Na kama Ujerumani inajikusuru kiuchumi, hivyo Ulaya pia. Wakati tu walipodhani hali haiwezi kuwa mbaya zaidi, hoteli hii bado inaendelea kupata nafuu baada ya kuzuiliwa watu kutoka nje kutokana na COVID. Sasa gharama zake za nishati zinaongezeka.
Wenn wir kein Gas mehr kriegen, können wir nicht mehr kochen.
Kama hatupati tena gesi, hatuwezi kupika, jiko linafungwa, hatuwezi kupata joto pia. Siamini hali itafikia hapo, lakini lazima tuchukue hatua sasa.
Na iwapo ilikupita mwanamke wa kwanza kuwa mkuu wa mtandao wa mapenzi ya Tinder, anasema wanawake wanaweka kumradhi juhudi zaidi katika kuwalinda wanawake na kukomesha dhuluma dhidi yao. Kumekuwa na madai kwamba mtandao huo hutumiwa na matapeli wa kimapenzi. Alafu je, unapanga kusafiri hivi karibuni? Labda unafaa kufikiria kwenda Uhispania. Nchi hiyo imeondoa nauli zote za usafiri kwenye treni kwa watalii kuanzia Septemba hadi kufikia mwishoni mwa mwaka. Hatua hii inatarajiwa kuimarisha utalii huku gharama ya maisha ikipanda. Alafu chuo kimoja kikuu cha Afrika Kusini kimemfukuza mwanafunzi mzungu wa mwaka wa kwanza aliyenaswa kwenye video akikojolea mali za mwanafunzi mweusi. Mwanafunzi huyo alifukuzwa chuoni humo. Tukio hilo liligusia swala zima la ubaguzi wa rangi na sasa kamati hiyo inampatia nidhamu. Mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC. Wapo hujapata kuona taarifa zetu, niite Linus Moshigadi, tembelea mtandao wetu wa BBC Swahili YouTube. Hadi wakati mwingine.